Vizuri. Mimi kitu najua ni moja, hii Kenya. Hii Kenya ukitaka kukua fame ama ukitaka kukua politician mzuri, wache ufanyiwe vituko ndio ukuje ukuwe politician mzuri. Mimi naambianga hii Ramapithecus hii inaitwanga Gachagua hii. Hakuna vile wewe unaweza kuja tu uambie mayouth ati wasijoin Mungiki kana kwamba uliona wamejoin Mungiki. Na then mnashika watoto wa wenyewe mnaenda kuwaweka ndani. Semeni mnaweka watoto wa hawa vijana ndani juu mnajua maisha ni ngumu, ndio mwache kugharamika kuwahudumia. Maina Njenga hajaambia mtoto wa mtu aingie kwa kikundi ya nini? Ya Mungiki. Maina Njenga hajatoa mtoto wa mtu kwa nyumba. Hao watu vijana wenye wako mtaa saa hii wenye wako wengine wanashika mamni magaza nini. Sasa hiyo ni kikundi ya Maina Njenga. Ndio sasa huyu Ramapithecus akuja aseme ati yeye ati vijana wanataka kuingia kwa Mungiki. Ndio mkuje mshike vijana. Mimi nakwambia Gachagua, na hiyo koti yako kubwa yenye ujuange kudress. Mimi nitakwambia kuanzia leo. Na ukae ukijua. Wewe vile ulitoka UDO, ukakuja ukaingia kwa hii MP, ukatoka MP ukakuja direct mpaka kwa nini? Mpaka kwa deputy nini? Deputy president. Wacha nikuambie kitu moja. Kitu ya kwanza hauna akili. Kitu ya pili haujifikiri mara mbili thaili unaongea. Sasa mnashika aje watu, mnashika. Maina Njenga ni Mkikuyu kama wewe. Wewe umeshaisikia Ruto amenyanyasa wa nini? Wa nini? Wakale. Mbona anakutumia wewe alafu yeye anarudi nyuma ananyama? Wewe unahangaisha mtu mwenye angekusaidia, unakuja unaachana na hii shoga, wewe unahangaisha mtu mwenye anakusaidia. Mimi nasema ukweli nikirudia, Maina Njenga hana shida. Na Maina Njenga mimi nataka usimame na msimamo mmoja. Washika wa vijana, washike vijana wa Central, wasiwashike au vijana wana makosa hata kidogo. Ni muda sana Ruto ametumia watu wa Central sana, lakini this round hiyo kitu yenye umefanya hiyo kushika vijana wa Central, mnawashika ati wamejiunga na mnini na kikundi ya mliwaona wameshika mapanga wakakata mahali mtu. Mmeona akifanya hivi, mbona mshike vijana wa wenyewe mnaweka ndani, alafu mnasema Maina Njenga ndiye ametengeneza hiyo kikundi. Bwana Gachagua, wacha nikuambie. Gachagua, wewe rudi shule usome. Rudi usome politics vizuri. Ukuje ukuwe international. Lakini hii vitu ya local ndio inakufanya unataka unasambaratisha watu wa Central vibaya sana. Na mimi naomba watu wa Central msikubali na hii mtu. Ikikuja 2027 mtu asitoke hapa na kuja huko kuwadanganya. Sasa hivi umejua kama kijana yenu nani Maina Njenga ndiye anahangaishwa hivi. Kila kuchao unasikia story ya Maina Njenga. Maina Njenga alizaliwa na nyinyi. Ama ni ile mnataka kumweka chini, awachane na siasa, akae chini. Juu mmejua yeye ndio anaweza kuwa kingpin after nani? After Uhuru Kenyatta. Watu wa Central mimi naomba hivi. Simameni na mtu wenu anaitwa Maina Njenga. Simameni na nini? Wacheni hii mtu inaitwa Gachagua. Gachagua ajuange kuongea. Akiongea anaharibianga jina nyinyi na nyinyi hamuoni. Akiingia mahali anawaharibia jina nyinyi hamuoni. Na Ruto akienda kwa waharibie watu wa kwao majina. Lakini yeye nani akikuja kwenda anawaharibia jina. Mimi nasema Maina Njenga vile wamesema umetengeneza kikundi, mimi sisemi ametengeneza na hajatengeneza. Hii ni siasa na ni ujinga ya Gachagua. Juu Gachagua afikiriangi, anafikirianga kitu ya leo, afikiria kesho. Ndio kwa sababu hiyo ujinga ndio inaendelea inafanya hii Kenya saa hii tunahangaika juu ya mtu mmoja. Asanteni.